Kwa uketo wa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto amepuuzilia madai kwamba aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alimfanyia kampeni na kumtafutia kura katika eneo hilo, akisisitiza kwamba alijitafutia uungwaji mkono mwenyewe.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Full Gospel Gatunduri, kaunti ya Embu, Rais William Ruto amesisitiza kwamba yeye binafsi alijitafutia kura kutoka kwa wakazi wa Embu na kusema kwamba hakuna mtu anayepaswa kujaribu kumfundisha siasa, hasa mbunge wa muhula mmoja. Semi zinazoonekana kuelekezwa kwake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Mimi nilikuja hapa nikaomba kura zenu. Mnakumbuka? Mliniona nikiomba kura zenu? Si nilikuja hapa Embu nikaomba kura. Nikakuja hapa kanisani nikaomba kura. Nikawaambia mniombee. Si mkanipatia kura zenu ama? Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea.
Rais amerejelea safari yake ya kisiasa akieleza jinsi alivyotembelea Embu kwa mara ya kwanza akiwa kijana.
Nilifika hapa nikiwa kijana mdogo, nikiwa nimemaliza university, nikarudi hapa tena. Wakati huo hata sikuwa nimeoa. Nikarudi hapa sasa nikiwa na mke, nikarudi hapa tena nikiwa mbunge, nimekuja hapa nikiwa naibu wa rais, nimekuja hapa kwa mapenzi ya Mungu sasa nikiwa rais wa Kenya.
Rais Ruto ameeleza kuwa miradi ya maendeleo inaendelea Embu ikiwemo hospitali, masoko, umeme na ujenzi wa barabara itakamilika hivi karibuni. Gavana wa Embu Cecily Mbarire akithibitisha kwamba watu wa Embu wamefaidika zaidi kutoka kwa uongozi wake.
Your Excellency, we feel as the people of Embu that we have gained more from you than any other president in the past.
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku naye aliunga mkono rais akipuuza wakosoaji wake akiwataja kama watu wenye chuki na kusisitiza ajenda ya maendeleo ya serikali.
Jameni, hata pale kwa mboma, kama kiongozi wa mboma anapigiwa kelele kila wakati, hiyo mboma haiwezi kuwa na amani. Lakini baba wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto, hata wakati wanapiga kelele, unaendelea kufanya kazi kwa bidii bila kusikia hiyo kelele hata kidogo.
Gavana Cecily Mbarire pia ameahidi kuendelea kuwa mfuasi wa Rais William Ruto.
I want to tell you, Your Excellency, where I'm going to stay with you. Because nitakaa na wewe. Siendi mahali.
Katika ziara yake ya Embu, Rais William Ruto amesisitiza uwezo wake katika kupata kura kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, huku viongozi wa eneo hilo wakipigia debe ajenda ya maendeleo ya serikali yake.
Wakati huo huo, wandani